God, nampenda Bwana, amekuwa mwema na mwaminifu, ninamshukuru. Leo nataka tukasikia maandiko kutoka kitabu cha Genesis 15, Genesis chapter 15, kuanzia hapo kwanza mpaka 6. Inasema hivi: After this Abraham had a vision and heard the Lord saying to him, "Do not be afraid, Abraham, I will shield you from dangerous and give you a great reward." But Abraham answered, "Sovereign Lord, what good will you reward to me, since I have no children? My only heir is Eliezer of Damascus. You have given me no children, and one of my slaves will inherit my property." Then he heard the Lord speaking to him again, "This slave Eliezer will not inherit your property. Your own son will be your heir." The Lord took him outside and said, "Look at the sky and try to count the star. You will have as many descendants as that." 6. Abraham put his trust in the Lord and because his trust in the Lord, and because of this, the Lord was pleasing with him and accepted him. Today I want to talk about God covenant with Abraham. God covenant with Abraham. Na nataka niongee kwa ufupi, niseme hivi: Abraham wakaongea na Mungu, na wakati Abraham waliongea na Mungu, Mungu kuna mambo anaahidi Abraham, ama kuna covenant between Abraham and God. Na Abraham alishika ile covenant yake na Mungu. Abu angalia, Abraham hapati watoto. Abraham amekuwa mzee, ako karibu kufa. Mungu anaongea na yeye, anamwambia usiogope, kwa sababu nitakubariki na nitakuinua. Ilikuwa ni agano la Mungu na Abrahamu. Abraham anaambiwa utabarikiwa na mtoto, lakini Abraham hata haoni mtoto. Abraham anaona mambo zake. Abraham anaona haiwezekani, lakini Mungu anamwambia, hata inafika mahali Abraham anaambia Mungu ya kwamba yeye hana imani tena, na anaambia Mungu, mimi naona nikifa sina hata kitu cha kufanya, mimi hata naona maisha yangu yamekuwa mabaya, kwa sababu Eliezeri mwana wa Damasko ndiye atachukua vitu zangu na mali zangu. Lakini Mungu akamwambia Abraham, Mungu akaongea na Abraham akamwambia, wakati Abraham anasema, Mungu akamwambia, then he heard the Lord speaking to him again, "The slave Eliezer will not inherit your property." Mungu akaongea tena na Abraham akamwambia Abraham, Eliezeri hakuna kitu chako atachukua, hii mali ni yako, hizi vitu ni zako. Kwa hivyo wewe Abraham, wacha uoga. Wewe Abraham, nisikilize. Leo nataka kuongea kuhusu God covenant with Abraham. And now I'm not talking about God covenant with Abraham. I'm now speaking about God covenant with you, my friend. God covenant with you, my sister. God covenant with you, my brother. Once you have a covenant with God, once you have a covenant with your maker, do not doubt that covenant. Do not allow anything to come in between you and the covenant between you and God. Abraham did not allow anything to speak against the covenant between him and God. Na Abraham akajua ya kwamba yule mtu amemwongelesha ni Mungu, na ndiposa Abraham akajua yani kuna roho ingine ilikuwa inajaribu kumtoa kwa covenant yake na Mungu. Na hivyo ndio maisha zenye watu mnaishi. Uliabiriwa gari, lakini inafika mahali unaanza kusema kwetu hata hakuna mtu ako na gari. There is nobody who is driving a car in our family. There is nobody who has money in our family. We are all down. We do not have even businesses. Hapana, Mungu hataki hivyo. Unakuja unaambiwa kesho utajenga nyumba ya ghorofa. Unaanza kusema there is nobody in our house who can build a ghorofa house. No, hakuna mtu anaweza akajenga hiyo nyumba. Sisi wote we are all down. Nobody can make it. Hapana. Abraham akajaribu kusema hapana, wewe unaniambia nitapata mtoto na sina mtoto, utaniambia nitapata mali, nitapata mtoto na hata hakuna mtu wa kuinherit, hakuna hata mtu anaweza akachukua mali yangu. Hapana, akaambiwa hapana, wewe ndio unaona hivyo. Ile covenant tulikula na wewe ya kwamba nitakupatia mtoto, kama umeendelea kushika hiyo covenant, watoto Watakuwa wengi kama nyota, watoto wako watakuwa wengi kama nyota, watoto wako watakuwa wengi kama nyota, kwa sababu alishika ile neno aliambiwa. Watu wengi, Mungu amekuwa akiongea na watu, lakini the covenant between you and God hamuzieki, mnaishika leo, lakini kesho ile covenant umeiachilia. Mungu anakuambia nitakubariki na bwana mzuri, ile covenant unaiachilia. Nitakubariki na gari mzuri, ile covenant unaiachilia. Nitakubariki utakuwa rais wa Kenya, unaachilia ile covenant. Nitakupatia cathedral, unaachilia ile covenant. Hapana. Wakati umekula kiapo na Mungu, ama wakati kuko na agano kati yako na Mungu, ile agano usiachilie. Ile ilifanya Abraham aitwe father of nation, kwa sababu baada yake kuongea na Mungu alikamata ile agano. Na ndiposa maandiko inasema katika Genesis 15 verse 6 inasema hivi, Abraham put his trust in the Lord, and because of this the Lord was pleased with him and accepted him. When you put your trust in God, when you put your covenant, the covenant God has spoken to you, whatever a prophet has speak in your life, ushike ile prophet amekuambia na hiyo uiweke katika moyo wako, Mungu anakujaga na anatimiza ile jambo. Mungu anakujaga na anafulfill. God normally fulfill what he have started. Chochote Mungu ameanza, yeye anakujaga na anakimaliza. Na ndiposa Abraham wanakula agano na Mungu, wanakula agano na Mungu, na ile agano inakuja kutimia kwa sababu Abraham alishika ile agano, akajua sio mwanadamu anamuongelesha, ni Mungu. Watu wengi mkiambiwa vitu leo mnashika leo, lakini kesho zimeondoka kwa maisha yenu, kesho zimeondoka kwa aga yenu. Nataka mshike chochote mnaambiwa na Mungu, chochote mnaambiwa na roho ya Mungu. Today I'm speaking about God covenant with Abraham. Now I'm not speaking to Abraham, I'm speaking to you who is listening to me. Maybe there is a covenant between you and God. Maybe it was a covenant of last year. Maybe it was a covenant of 3 years ago. Maybe it was a covenant of 4 years ago. I am here to tell you, if at all you put that covenant in your heart, God will come and fulfill his covenant. The covenant between you and God, God will come and fulfill that covenant. All God wants from you ni ukamate ile covenant na uiweke kwa moyo wako. Abraham akashika ile covenant ya kwamba atakuwa na watoto wengi, watajaa kama nyota, ataitwa baba ya watu wengi. Wakati alikamata ile covenant na ile neno, Mungu akambariki na akawainua. Wapendwa, mbarikiwe na Mungu, awatende mema na mazuri, asimame na nyinyi na aende pamoja na nyinyi. Wenye mmekuwa covenant zenyu haziyuko sawa, hamsimami nazo, nataka hizo covenant ziwe msingi. Covenant yoyote umekula na Mungu, nataka kuanzia sasa uanze kuiweka kwa kufanya, ianze kufanya kazi, hata kama uliabiriwa miaka ngapi, na kuna covenant mlikula na Mungu, hata kama umefikisha 38, 35 years hujaolewa, covenant mlikula na Mungu, 45 years hujaolewa, covenant, amini hiyo kitu itatimia. Hata kama Abraham alikuwa mzee, ile covenant yake na Mungu ikatimia, kwa sababu Mungu hutimiza covenant zake na watu wake. Mbarikiwe na Mungu, awatende mema, awainue, na covenant zote mmekula na Mungu zitimie kuanzia leo na zianze kufanya kazi, kama vile covenant ya Abraham na Mungu ilitimia na Abraham akapata watoto. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu awainue na awatende mema wakati covenant zenyu zinaenda kutimia katika maisha.